Sasa na Willy Essomba Onana amechagua kushika mdomo Clatous Chota Chama. Wewe umechagua kushika nini? Willy Essomba Onana into the back of the net. Willy Essomba Onana anakataa kufanya kile ambacho alikifanya Saido Ntibazonkiza na Khalid Aucho. Anaweka kambani mkwaju wa penalty. Alichokifanya Djigui Diarra ni mtu ambaye ametikisika tu kama mtete uliopigwa na upepo. Sasa ni zamu ya jeshi yao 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 Kouassi Attohoula, nyota mwingine mpya wa Young Africans katika jukumu jipya la kupiga mkwaju wa penalty kwa wananchi. Haya, Yao Kouassi mbele ya mlinda mlango Ali Salim Katoro. Jeshi sio kila kitu. Jeshi la Yao Kouassi limekutana na msitu mzito wa Ali Salim Katoro kwa mara nyingine tena. Penalti ya tatu katika upande mmoja, zote zikidakwa na Ali Salim Katoro. Hivi huyu ndio mliosema kwamba hajui kudaka penalti Morocco? Hebu naombeni mnijibu vizuri. Aliyewadanganya Young Africans kwamba Ali Katoro ni mbovu kwenye kudaka mikwaju ya penalti, awarudishie chenji. Aliwaongopea pakubwa, amedaka mkwaju wa tatu wa penalti. What a big night for him. Baada ya kazi aliyoifanya Ali Salim, sasa anakwenda kuifanya kazi Jean Othos Baleke.